Nisiseme? Nisikilize nikwambie, ndugu yangu ulioko hapa, umehangaika, umeteswa, umevaa hirizi, matatizo yako pale pale, umechanjwa chale kila mahali ya hirizi, shida zimekaa pale pale, umeambiwa na dawa zingine ukimbia kwenye mlango wa kuingilia, shida zimekaa pale pale. Wakati mwingine umeambiwa ogea na hizi dawa kule bafuni, usiogee sabuni, ukaogea na hizo dawa ukajifukiza na zingine zingine, ukaambiwa kunywa, matatizo yako pale pale. Nisikilize nikwambie jioni ya leo, tulio ndani ya Yesu hatulogeki, tulio ndani ya Yesu tuko salama, tulio ndani ya Yesu tumetulia salama, hakuna magonjwa, hakuna cha hirizi, hakuna cha chawa, ni damu ya Yesu peke yake, ni damu ya Yesu peke yake. Ikiwa Bwana yuko ndani yetu, ni nani atakayetugusa wana wa Mungu? Ikiwa Yesu yuko ndani yetu, ni nani atakayegusa mwana wa Mungu? Nisikilize nikwambie jioni ya leo, nimekuja na majibu yako wewe mama. Umelia sana, meno zako zimeharibika, mambo yako yameharibika, mali zako zimeliwa, umechanjwa na chale nyingi, umekunywa na dawa nyingi. Leo Yesu anakuita, jisalimishe kwa Yesu jioni ya leo. Anaponya kansa ulio nayo, anaponya magonjwa ulio nayo, anaponya shida ulio nayo. Leo toroka kwa shetani, njoo kwa Yesu. Piga vigelegele na shangwe kwa Bwana. Haleluya! Biblia inaniambia kitabu kile cha Matendo ya Mitume, ule mlango wa 3, mtu toka tumboni mwa mama yake kiwete, sema kiwete. Kazi yake wanambeba, wanampeleka kwenye mlango wa hekalu itwao Mzuri, ili yeye aombe nini? Sadaka. Nisaidie, nisaidie. Inawezekana wasukuma wengine, sijui walikuwa wanapita na wewe nawe kila siku, tumekuchoka. Mwingine anamtupia kama 50, chukua. Watu wana roho ngumu. Ndio kile anamwambia hata wewe sikuamini, leo kaa naye karibu. Haleluya! Lakini Yesu sio Msukuma, sema amina. Hey, Yesu sio Mnyaturu, sema amina. Yesu sio Mnyiramba, sema amina. Yesu sio Msumbwa, sema amina. Yesu sio Mnyamwezi, sema amina. Yesu ni Baba wa mianga wa milele. Alipofika kina Petro na Yohana, wamefika katika mlango uitwao Mzuri, wanamtazama yule Bwana amesimama pale, anasema nisaidie, ninaomba mnisaidie, najua nyinyi watumishi wa Mungu mnisaidie. Biblia inasema kwamba wakati kina Petro wanasogea mahali pale, wanamuona yule jamaa amesimama pale, anahitaji msaada kutoka kwao. Biblia inasema ya kwamba Petro akamtazama, akamkazia macho, akamwambia tutazame sisi, sema tutazame sisi. Biblia inasema kwamba walipowatazama akatarajia kupokea kitu kutoka kwao, lakini Petro akamwambia sikiliza wewe, tulicho nacho ndicho tukupacho, kwa jina la Yesu aliye hai, jina la Yesu wa Nazareti, simama uende. Imetosha kuombaomba. Biblia inasema yule jamaa akanyanyuka, akanyanyuka saa hiyo hiyo. Jamani, jina la Yesu linaweza. Jamani, jina la Yesu lina nguvu. Jamani, jina la Yesu linaokoa. Jamani, jina la Yesu linatisha. Jamani, jina la Yesu linaweza. Yule kiwete akasimama, aliposimama akajaribu hatua ya kwanza, akapiga ya kwanza ikakubali, akapiga ya pili ikakubali, akajaribu ya tatu ikakubali, ya nne akashangaza kwasa. Sema amina, amina, amina. Huyo ndio mwanaume ambaye ninahubiri habari zake jioni ya leo. Huyo ndio mwanaume ninahubiri habari zake jioni ya leo. Huyo ndio mwanaume ninayetangaza habari zake jioni ya leo. Hajawahi kushindwa na wachawi, hajawahi kushindwa na magonjwa, hajawahi kushindwa na shida yote. Ni mwanaume peke yake Yesu Kristo alimponya yule kiwete, amemponya Meshaki hapa leo. Meshaki anajionyesha mbele za Bwana. Huyu ndio Yesu nayemweleza jioni ya leo.
Yaani ondoa vyote, niachie Yesu. Haleluya! Huyu Yesu ametisha nyie, sema amina. Yesu ametisha. Kama uko Msonga hapa bado hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pole pole. Wewe ng'ang'ana na maingizi yako, wewe ng'ang'ana na maingizi yako, ng'ang'ana na michano michango, utafikiri shamba limezinduliwa. Kichwa tu kidogo, nimesikia mgongo haya, alafu na akili zako tu mkaa kwenye kiboda, wewe korofani wamefyatuka tu, huna karibu wewe, tunaenda kwa mganga na matikiti yako, na matikiti yako unaenda kwa mganga hivi. Njoo kwa Yesu akuokoe bure. Ukiingia kwa Yesu na kaa sawasawa, ukiingia kwa Yesu na nyoshwa sawasawa.